Wewe mama gani wewe? Nisikilize wewe mama, nisikilize. Hivi hebu naomba nikuulize swali. Hivi wewe mimi umenizaa au umenitapika wewe mama?
Nisamee mwanangu jamani,
Mimi wewe mimi sina cha kukusamehe. Sina cha kukusamehe. Mimi nimesha kuchoka mama, nimesha kuchoka. Hivi mama gani ambao una huruma na mimi wewe?
Mwanangu ungenisikiliza.
Sina cha kukusikiliza, nisikilize kwa makini sawa mama. Kama umeshindwa kuweza kuheshimu furaha yangu mimi utaona mpumbavu. Mimi pia huwezi kuniheshimu wewe. Mimi huwezi kuniheshimu.
Mwanangu. Nisikilize kidogo.
Yes. Hivi mimi sina cha kukusikiliza, sina cha kukusikiliza wewe. Mimi nitakuja kukatakata mapanga wewe. Nitakukatakata mapanga wewe mama. Sikiliza, sikiliza.
Nisikize kidogo.
Mama, wewe nitakukanyaga wewe, nitakuvunja, nitakuvunja vunja mimi, unajua vizuri.
Kidogo.
Wewe nitakutengua sasa hivi. Atoa miguu, toka, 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 ondoka. Toka! Wewe. Wewe mimi wewe. Nisikilize, naomba uondoke. Naomba uondoke, ondoka, ondoka, nitakukatakata mapanga sasa hivi. Shenzi. Hata kisu hutapata. Wewe. Atoka, ondoka, toka. Shenzi mmoja. Shika takataka zako. Ah. Huyu mtu gani huyu? Huyu ana matatizo gani huyu? Njoo, njoo, njoo mke wangu, njoo. Sasa hivi mtu anashindwa kukuheshimu hivi anaweza kuniheshimu mimi? Kwa sababu kanisa wewe sio kaniokota kweli huyu? Mimi huyu kaniokota na tena jalalani mimi nafikiri huyu. Ah, jamani baba zetu nao wana makosa jamani.
Basi kuwa
Ah. Ni huyu na ule wako urudi hapa nitakuvunja kata kata mapanga mimi.
basi natosha.
Ah.
Razaki, karibu.
Asante ndugu yangu. Vipi? Bwana, kuna baadhi ya vitu nimepitia hapa kwenye faili. Naona vinanichanganya, sasa sijajua unaweza kunisaidia kidogo. Yeah. Pitia hapa kidogo. Unaweza kunisaidia jambo. Nadhani hivi unavielewa wewe. Nadhani hivi wewe unavielewa vitu vyako.
Razaki, hebu naomba uniache kidogo kwa sasa hivi. Kuna vitu kidogo kwangu havipo sawa.
Bibi tena ndugu yangu, eh? Kuna tatizo? Mimi ndo kama ndugu yako hapa. Kwa hiyo kwa changamoto zote zinazokupata lazima nizijue. Je, vipi kuna shida?
Kuna matatizo kidogo. Ni upande wa familia yangu tu. Mimi, mke wangu pamoja na basi sawa. Hamna shida basi nipe nizipitie. Nitazipitia tu ndugu yangu. Kwa hiyo unaweza tu kuendelea na kazi zingine.
Lakini ndugu yangu utaweza kweli? Maana kama hali umesema ya familia haiko sawa, usije ukachanganya vitu.
Hamna shida. Ni matatizo kidogo tu. Si unajua vijijini huko tena wakipigaga simu. Kwa hiyo changamoto kidogo tu. Usijali, nitalisolve.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nipo ofisini.
Mungu we.
Saidia nani mimi? Mji ume mgeni. Nitalala wapi mimi? Ndala nimenyang'anywa. Mifuko mingi wamebeba. Nitaishi wapi? Sina hata nauli. Sina kimbilio mimi. Wapi? Wapi? Yala mama. Yala mama. Ninyanyuke. Wasije kaiba na hii. Mungu wangu. Mtoto wangu mwenyewe. Mtoto wangu mwenyewe jamani. Leo ananifanyia haya. Mungu wewe. Msamehe mwanangu. Msamehe mwanangu.
Unajua nini baby? Yaani katika siku ambayo umeniweza, yaani umenichosha nikachosheka, ni leo. Yaani leo, yaani nimeenjoy. Na hapa nilipo nipo mwepesi kweli.
Sema kweli. Sasa unajua mimi mtu kazi. Eh? Kwenye kiwanja kama hiki nikifikaga mimi, namba zote zinakuwa za kwangu. Sio winga, sio namba 8, sio beki, sio forward, mimi ni kufunga tu.
Kweli. We.
Umeona eh? Sina show ndogo mimi, si unajua.
Na ndo maana sitaki kukuacha kwa sababu unanipa vitu adimu kuliko hata yule mume wangu.
Mimi nilikwambia wewe tulia kwangu mimi. Upate vitu vizuri. Huku umekuja kuchukua hela tu. Mapenzi yapo kwangu.
Haya, alafu cha umuhimu sitaki kukisahau hiki mpenzi wangu. Yaani sasa hivi nataka uwe huru, uwe na amani.
Kitu gani hiko?
Si unajua mama nishamfukuza. Si unajua mimi sina mbamba. Leo unalijua hilo. Kwa hiyo mpenzi wangu sasa hivi kuwa na uhuru, kuwa na amani, yani chochote. Baba sasa hivi jiachie mwanaume, uwanja sasa hivi ni wa kwako baba, tamba utakavyo.
Wacha wewe.
Maana yule mama yuko ni kikwazo sana kwetu. Yaani yupo huko sasa hivi na maisha yake. Kwanza sitaki hata kumsikia. Kwa sababu kupana ni bana bana tu.
Hivi kaenda wapi kwanza?
Ah babu, hata usimzungumzie hapa nikiwa naye mpenzi wangu.
Unajua nini mpenzi? Katika kitu ambacho umenifurahisha ni hicho ulichokifanya. Unajua yule mama alikuwa kikwazo sana kwangu. Nilikuwa nikifika hapa anavyonitolea macho, nasema mchawi mtu wewe. Kaa niangalia. Basi mimi najifanya ndio hivyo, mama fundi umeme na kuja bomba limepasuka humo ndani, nenda kutengeneza, kumbe wapi?
Una yako.
Na yangu
Basi ndio hivyo baba, mimi ni wako kwa siku zote.
nalijua hilo. Nalijua sana.
Na uendelee hivyo hivyo mpenzi wangu kunipetipeti, kunipa mahaba ambayo mume wangu hajawahi kunipa.
Umeanza na wewe sasa. Mimi nishakwambia sitaki kukuzungumzia mimi nikiwepo hapa.
Basi baby, I'm sorry.
Au niondoke?
Ah, baby.
Nitaondoka.
No.
Sipendi.
Basi.
Alafu unazopishana kwanza ngoja mimi niendelee na shughuli yangu. Alafu unaelewa.
Taki.
Vipi umeshindaje hapa?
Mimi niko poa.
Ah. Unazidi kuna wili na wili. Au kuna mtu anaingia mimi nikiwa sipo?
Hamna hata mtu anayeingia mume wangu. Pole na kazi mume wangu.
Au sijali mke wangu. Si unajua nahangaika kwa ajili yako. Vipi umeshindaje nyumbani hapa?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu. Off kwako baba.
Ah. Mimi naendelea kupambana na kazi. Si unajua tena.
Naelewa.
Nataka kidogo unawinawili na uzidi kung'aa. Maana hapo ulipo naona haitoshi.
Wewe tena. Sawa.
Ah, sasa kaniandalie basi maji ya kuoga.
Ah, mume wangu, hilo ni jukumu langu. Maji yapo tayari.
Ina maana yani umeshaniandalia kabla sijarudi.
Tayari maji. Ni wewe tu.
Mimi nipewe nini jamani? Haya basi.
Basi sawa mume wangu, twende ukaoge. Ukimaliza kuoga ule chakula kiko tayari kwa ajili yako baba. Napenda.
Ah, hakuna pia. Basi twende.
Aya, hii ni kwa ajili yako.
Unanijulia sana. Unajua mke wangu, kiukweli nafurahia sana ya mahusiano na pia nafurahia sana ya maisha. Sijui niseme nini, sijui nifanye nini juu yako ili kuweza kukuonyesha ni jinsi gani nakupenda. Lakini kiukweli nipo tayari kufanya chochote kile juu yako. Nipo tayari kufanya chochote kile ili kusudi kuweza kuilinda furaha yako. Furaha yangu ni kukuona ukiwa na amani. Sihitaji mtu yoyote yule aweze kukukwaza, halafu mimi nipo. Sihitaji uwe na mawazo, mimi nipo. Wewe ni kila kitu kwangu. Nakupenda sana mke wangu.
Mume wangu, mimi nakupenda zaidi na sitamani nikupoteze katika maisha yangu yote, na wala sijutii kuwa na wewe, maana wewe ndio mwanaume ambaye unanipa furaha, amani, unanipa tabasamu. Kiukweli na enjoy kuwa na wewe.
Unajua nini? Maneno yako yananipa faraja sana. Yananipa faraja ya kuendelea kupambana zaidi. Mbona umetenga waini?
Hamna, sina kusikiliza jamani, mpenzi wangu. Kitu ambacho nakiongea ni cha muhimu kuliko hata hiyo wine.
Okay. Take a drink.
Okay.
Let me cheers.
Cheers.
Okay, and you?
Baby.
Baby.
Okay. Asante.
Thank you too.
Sijui leo unapenda kula chakula gani. Nataka leo nipike chakula kitamu. Si unajua tena mimi ni mtaalamu wa mapishi. Na sio mapishi tu. Mpaka kitandani mimi ni mtundu. Nawe unaelewa hiyo.
Hebu acha masiara. Nenda kanipikia.
Utakula ndo ule au utanila ndo ule?
Mimi nadhani nile kwanza, halafu ndo nitakula.
Okay. Mimi ni nani nipinge?
Mama. Vipi mamangu? Mbona hapa? Mama. Zuu! Zuu! Hebu njoo.
Shida gani jamani unaniita hivyo haraka haraka? Una nini? Nini hiki? Ni nani huyu?
Hebu mshike kwanza twende ndani. Maana huyu ana joto kali na anahitaji msaada.
Jamani, umemkuta hapa hapa?
Shika huko bwana, tutazungumza ndani. Hebu shika tumuingize ndani. Inuka mama. Taratibu, taratibu. Twende. Taratibu mama.
Nimekumisi pia. Acha utani basi. Niambie unakuja lini? Unajua mimi nimekumisi sana. Unakuja kesho tena? Ah, mimi sitaki. Njoo leo. Ah, baby. Mimi nataka uje leo. Kwani kuna shida gani hapo? Kama tatizo mimi nishaitatua. Sasa hivi tupo huru. Kitu gani ambacho unaogopa hapo? Nisikilize baby, nisikilize mimi. Nisikilize mimi mpenzi wangu. Nisikilize mimi, kila kitu nishakiweka sawa. Mpaka mimi nimeamua kukuambia kwamba uje. Mimi kila kitu nishasolve. Najua mpenzi wangu kama uko busy, lakini basi fanya kwa ajili yangu. Mwezio mimi nimezidiwa, usinifanyie hivyo. Unakuja? Kweli? Basi sawa mpenzi wangu, mimi nakusubiri. Bwana baby, wewe niletee chochote tu. Chochote mimi nitakubaliana nacho. Aya, nakupenda eh? Aya, mwah.
Alo Razaki. Naam. Vipi mpaka saa hizi mbona bado hujafika ofisini ndugu yangu?
Ah. Pole sana ndugu yangu, pole sana. Sikufahamu kama una mgonjwa. Ah, okay. Sasa nadhani jioni nitawahi kutoka kazini. Nitafika kwako. Sawa.
Yaani ni mara yangu ya kwanza kusikia tukio la ajabu kama hili. Yaani mtoto kumfukuza mama yake kwa sababu ya maneno ya mwanamke. Hii inawezekana vipi?
Watu tunatofautiana mume wangu.
Yaani mtu amekaa kabisa, mama yake mzazi amemzaa, amemlea mpaka kukua kwake. Leo hii anaenda kutenganishwa tu na mwanamke.
Sijui wanawake tupoje jamani. Inasikitisha sana.
Yule binti sio binadamu kabisa. Yule mkwe wangu ni nyoka. Alivyokuwa ananifanyia mimi, afu mtoto wangu mwenyewe anamwamini. Nimeteseka sana. Nimeumia sana. Mtoto wangu kanitoa kama mbwa ndani ya nyumba na kunitupia vitu vyangu nje.
Basi mama.
Haina haja ya kulia sana mama.
Hapa mjini ni mwanangu tu nilikuwa namtegemea. Hamna mwingine.
Basi mamangu. Mama, jisikie huru kwa sasa. Na hapa ni kama nyumbani kwako sasa. Acha kulia. Sawa. Hii ni mitihani tu ya dunia. Wewe kuwa huru sasa. Jisikie kama upo nyumbani. Na mimi ni kama mwanao. Na nitasimamia katika kila kitu chako. Usisite kuniambia lolote lile ambalo utakuwa linakusibu. Mke wangu,
Nabe mume wangu.
nadhani sasa huyu ni kama mama yetu.
Ni kweli.
Kuanzia sasa utakaa hapa nyumbani. Na sisi tutakuchukulia kama mama. Hivyo mimi nitakuhudumia katika kila kitu. Na kuahidi hilo.
Asanteni sana wanangu. Ni wachache sana wenye mioyo kama nyinyi vijana. Mungu awazidishie.
Amina mama.
Amina mama.
Angekuwa mtu mwingine, jinsi nilivyolala kwenye geti lake, angeweza hata kunifukuza. Ona nyinyi mmenihifadhi. Mungu awasaidie sana.
Haina haja ya kushukuru sana mama.
Mi mwanangu amekoma wapi? Ona mlivyo na upendo. Mwanangu kafanywa nini? Sijui kalogwa.
Mama, basi inatosha. Sawa mamangu?
Naumia mimi. Tumbo la uzazi linaniuma mimi jamani.
Mama useme hivyo.
Mama usijali, sisi ni kama wanao pia. Tupo hapa kwa ajili yako. Usijali, katika kila kitu tutakuhudumia.
Kwani mume wangu umerudi saa ngapi? Mume wangu, kwani umerudi saa ngapi?
Nafikiri tayari mmeshamaliza mlichokuwa mnakifanya. Mwambie atoke. Nahitaji kuingia chumbani kwangu.
Baby. Baby.